Wa TV ya Sibuka TV na redio ya Sibuka. Asubuhi ya leo nataka nizungumzie juu ya uponyaji wa kiungu. Nataka nizungumzie uponyaji wa kiungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nasikia amen ya mtu mmoja. Nasikia amen ya mtu mmoja. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Sema hakika ameyachukua masikitiko yangu, mizigo yangu, mateso yangu, shida zangu, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kama tunakubaliana wote tuseme amina ya kutosha, tumisha Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza, huyu mwandishi anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Huyu mwandishi wa kitabu cha Isaya ndio mwandishi pekee ambaye alifunuliwa juu ya Kristo Yesu zaidi ya mara 50. Alikuwa anamzungumza Yesu kana kwamba alikuwa naye, lakini miaka 900 na zaidi Isaya alikuwepo duniani kabla Kristo hajaja. Mungu amemfunulia Isaya juu ya Kristo Yesu. Sehemu nyingine anasema tumempata mtoto mwanaume ambaye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Sema amina. Nasikia amina watu wachache. Sehemu nyingine anasema Roho wa Mungu atakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya uweza. Anamtaja Yesu Isaya zaidi ya mara 50. Lakini wakati Isaya alikuwa miaka karibu 900 na zaidi kabla ya Kristo Yesu hajazaliwa. Kwa hiyo Isaya anazungumza kwenye kitabu hiki, ule mstari wa kwanza anasema ni nani atakayesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Hizi habari ambazo anazileta kuanzia mstari wa pili na kuendelea ni ufunuo wa watu kujua kwamba kuna habari njema inayotoka mbinguni. Nasikia amen ya watu wachache. Kuna habari njema kutoka mbinguni. Haleluya! Habari ya huyu mtu juu ya kwamba anakuja kuleta uponyaji katikati ya watu. Nazungumza habari ya uponyaji wa kiungu. Kabla ya Yesu kuzaliwa duniani, kuna taarifa za watu kadhaa walioponywa. Kuna taarifa ya yule mwenye ukoma aliyetakaswa wakati wa Elisha. Tuna taarifa ya yule mama ambaye alikuwa na mtoto aliyekufa, akaenda kumlaza kwenye chumba cha juu cha Elisha. Halafu Elisha akaenda akamlalia yule mtoto akapona, akafufuka. Tuna taarifa ya aliyeponywa na Eliya. Lakini wale watu walioponywa katika Agano la Kale ilikuwa tu ni trailer. Unajua trailer? Ilikuwa tu ni namna tu ya kahabari fulani kwamba kuna kitu kinakuja. Nasikia amen ya watu wachache. Ilikuwa ni Ni taarifa, ni picha inayokuja mbele ya kuambia sasa sinema inakuja mbele yenu. Hapa ni trailer. Amen. Sasa kuja kwa Kristo Yesu ilikuwa ni ukamilifu wa uponyaji wa Mungu kutoka mbinguni. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Kushuka kwa Yesu Kristo duniani ilikuwa ni ukamilifu wa uponyaji wa kiungu kushuka duniani na kuanza kazi. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwenzako mwambie hivi, kushuka kwa Yesu duniani ilikuwa ni ukamilifu wa uponyaji wa kiungu hapa duniani. Mpigie tena Yesu makofi makubwa. Ongeza tena makofi ya kutosha kabisa. Sijasikia makofi ya kutosha hapo, ongeza makofi ya kutosha kabisa. Pia kwa sema amen. Kushuka kwa Yesu duniani ilikuwa ni kuleta uponyaji mkamilifu. Kama wewe ulikuwa umeteswa na kuonewa na magonjwa na mateso, Yesu ameshuka ili aje achukue mateso yako, achukue magonjwa yako, achukue shida zako. Ndio maana Yesu alipokuja duniani alitoa taarifa ya ajabu sana katika kitabu cha Mathayo sura ya 11. Akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Nasikia amen ya watu wachache. Shike mkono mwenzako mwambie asubuhi leo mzigo wako unaenda kupumzishwa, unaenda kuondolewa. Kama unakubali mpigie Yesu makofi na vigelegele kama tunaelewana. Sema amen. Sasa Yesu alishuka duniani kwa mambo makubwa matatu. Yaani mambo yaliyomfanya Yesu ashuke duniani yalikuwa makubwa matatu. Jambo la kwanza, Yesu alikuja kushughulikia umaskini. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Sura ya 8 mstari wa 9. Utasoma nyuma yangu, sema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Cha kwanza, Yesu alikuja kushughulikia maskini. Nasikia amen ya watu wachache. Maskini mlioko hapa, hii ni habari njema. Narudia tena, maskini mlioko hapa, hii ni habari njema. Haleluya. Yesu alikuja kushughulikia umaskini. Na ukumbuke kwamba Yesu alifanya hivyo kwa yeye mwenyewe kuingia katika umaskini kwanza. Biblia inasema alifanyika maskini ingawa alikuwa tajiri. Yesu kabla hajashuka duniani kufanyika mwili ni tajiri mkubwa, kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema hapo kwanza, mwanzo palikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Sema amina, watumishi wa Bwana. Halafu mstari wa 14 unasema neno akafanyika mwili. Huyu aliyefanya vyote ni Yesu. Aliyeumba ni Yesu. Aliyefanya vitu vitokee ni Yesu. Nasikia amina watu wachache. Aliyeumba madini yote ni Yesu. Aliyeumba bahari ni Yesu. Aliyeumba maziwa ni Yesu. Aliyeumba kila unachokiona ni Yesu. Kumbuka kwamba si dunia hii tu, ameumba na dunia zingine. Kuna masayari mengine makubwa kuliko dunia. Aliyefanya yawepo hayo ni Yesu Kristo. Nasikia amina watu wachache hapo. Pia kelele, sema amen. Kama tunaelewana sema amina ya kutosha. Sasa nisikilize. Aliposhuka duniani akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Ni yeye aliyeamua azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Akazaliwa kwenye familia ya watu wenye hali ya kawaida, mpaka akaitwa mwana wa seremala. Alipofika msalabani wakamvua nguo zote. Maandiko yanasema alifanyika maskini ili kwa maskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Nasikia amina watu wachache. Kama unakubaliana na mimi sema amina ya kutosha. Matajiri mlioko hapa hongereni sana. Kama umempokea Yesu wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Kama umempokea Yesu wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Kama kuna pepo la umaskini linang'olewa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Yesu Kristo ulioko hapa. Nasikia amina watu wachache hapa. Pia kelele, sema amen. Sema kwa jina la Yesu, umaskini sio sehemu ya maisha yangu mimi. Nataka urudie tena, sema kwa jina la Yesu, umaskini sio sehemu ya maisha yangu mimi. Mimi ni tajiri. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, umaskini roho kamili ya shetani. Na shetani roho ikija kwa mtu, hata kama alikuwa na kila kitu kinaharibika. Ulikuwa na magari na kushangaa yanaharibika tu. Pum pum, hili limeharibika, hili limepinduka, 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 mashine zimekufa za sisi zenyewe. Pepo la umaskini likiingia, umaskini pepo kamili linalofanya kazi. Lakini Yesu alishuka akaja kulidhibiti roho la shetani. Na hiyo pepo wakati mwingine inamuingia mtu wakati unapopata mishahara pap, na lenyewe linaanza. Kuna matatizo, kuna mgonjwa, kichwa kinauma, mafua, kuna wagonjwa wametoka nyumbani, na kuna wageni wengine sio wa baraka, ni wageni maalum wakuja kuchukua vyote, halafu wanaondoka. Hela imeisha, wanaaga. Mwisho wa mwezi wanakuja wageni wengine, zikipatikana tu, wanakuwa sio wa baraka, wanakuja maalum. Haya, tunahitaji wageni wakisha kuja nyumbani kwako waache baraka za Bwana, waache baraka za Bwana, waache baraka za Bwana. Nasikia amina watumishi wa Bwana ndogo hapa. Kama kuna roho maskini na uamini sasa kwa ajili ya Kristo imekuachie. Wewe ni tajiri. Kati ya watu ambao watainuliwa ni wewe mmojawapo. Nasema hivi, Mungu anataka wewe uinuke katika jina la Yesu hai. Usiwe mpangaji, uwe mwenye nyumba. Usiwe ombaomba, uwe mtoaji. Usiwe na hela ndogo, uwe umejaza mahela. Nasikia amina watu wachache hapa. Pekee sema amen. Sema mimi ni tajiri. Rudia tena, sema mimi ni tajiri. Haleluya. Kuna watu hapa hata hawanielewi. Mnanielewa? Wewe umenielewa. Lakini wewe pale hajanielewa bado. Nasema hivi, umaskini sio fungu la Wakristo.
Maana ukienda kwenye miji yoyote ambayo Ukristo umeenea, kuna mafanikio. Ukienda mji ambao kuna wale watoto mama mdogo, hali ni mbaya. Umewahi kuiona hiyo? Umewahi kufikiri hiyo? Mji wowote ambao Yesu amehubiriwa, mafanikio yanakuja. Ndio maana mtu hata kama alikuwa ameokoka hajipendi, mchafu mchafu, akiokoka tu anaanza kuwa msafi. Sema amen. Ukimuona mchafu ana matatizo ya kiroho. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Ukiona mtu mpaka na vitanda vyote hatandiki, hapigi mswaki, mpaka anakuwa na kunguni na chawa, maana yake huyu rafiki yake na shetani. Lakini ukisha kuwa na Yesu Kristo, Yesu ni mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, halafu ni msafi. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Bwana kuinue kuanzia leo. Bwana kufanya uwe tajiri katikati ya matajiri. Bwana kufanya ujenge vizuri sawa sawa. Bwana kufanya uwe na nyumba nzuri ya kutosha. Bwana kufanya ufanikiwe katika maisha yako. Bwana afanye wengine muwe na viwanda. Bwana afanye wengine muwe na biashara kubwa. Bwana afanye wengine wawe watu wa kukopesha. Kuwa na benki za kukopesha zitokee kwa mkono. Biblia inasema hamtakopa bali mtakopesha. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia kwa jina la Yesu. Bwana atakuinua, sema amen. Matajiri hamjambo. Haleluya. Yaani mimi hii pepo naifukuza. Hata kama unahisi kama inakusumbua, leo ikatae. Leo ikatae. Yuko mmoja alifanyika maskini ili kwa maskini wake wewe upate kuwa tajiri. Wewe upate kuwa tajiri. Wewe upate kuwa tajiri. Wewe upate kuinuliwa. Wewe upate kuwa na pesa za kutosha. Wewe sio mtu wa kuhangaika. Haleluya. Sema amen. Kijana wangu mmoja aliwaambia washirika wake, sisi mabilionea. Mabilionea. Ukiwa unatembea mmoja wa mabilionea niko hapa. Bilionea ujambo. Hatuwezi kumwachia shetani na watu wake wakawa na kila kitu na wewe ukawa na hali mbaya. Haiwezekani. Hatuwezi kumwabudu Yesu asiyefanya muujiza. Hatuwezi kumwabudu Yesu asiyefanya kitu. Yesu anafanya maajabu kwa ajili ya maisha yako yote. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Ushike mkono mwenzako mwambie jambo la kwanza, mwambie jambo la kwanza. Yesu ndiye mleta duniani ili kuhakikisha wewe usibaki kuwa maskini, lakini wewe amechukua maskini wako, halafu yeye amekupa utajiri wake. Amen. Jambo la pili, sema jambo la pili. Niliyomleta Yesu alifanyika dhambi. Haya, sasa rudia, sema alifanyika dhambi ili sisi tufunguliwe katika vifungo vya dhambi. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Nataka tusome, usome nyuma yangu. Sema yeye asiyejua dhambi Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mshike mkono mwenzio, mwambie yeye Yesu asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sema amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele katika hilo pia. Sikiliza, Yesu hakuwahi kufanya dhambi, lakini alisulubiwa kama mtenda dhambi. Tena tu sio mtenda dhambi mdogo, jambazi, mwizi. Nilipofika Israeli, nilifika mpaka pale Calvary. Kamlima kale ka Calvary ni kamlima tu, ni kama kamwinuko fulani hivi, lakini hakana majani kabisa. Unajua nchi ile ya Israeli ni nchi ambayo haina mvua. Kwa hiyo sehemu kubwa ya nchi ile ni kame. Sasa wao wana wa Israeli wameboresha ile nchi na imekuwa nchi ya kwanza duniani kwa matunda. Sasa pale kwenye kamlima ka Calvary kameacha vile vile kama upara wa mtu, kimekaa kama kichwa cha mtu, kama upara. Sasa ile Calvary iko barabarani, majambazi, wezi walioshindikana, wowote walioshindikana katika nchi, adhabu yao ni kwenda kusulubiwa hadharani. Wanavuliwa nguo na watu wanapita wanawaona, wanasema hawa ndio majambazi yaliyoshindikana. Kwa hiyo majambazi yote yalikuwa yanapelekwa pale. Kwa hiyo Yesu akachukuliwa akapelekwa pale msalabani kama jambazi aliyeshindikana. Na alipokuwa msalabani pale juu ya msalaba, wakati amekaa pale, angalia kitu cha ajabu Mungu alichokifanya katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kukawa na giza ambayo ilifunika eneo lote lile. Ile giza iliwakilisha dhambi zote za wanadamu ziliwekwa juu yake, na mapepo yote yanayofanya dhambi yalikuja juu yake. Wakati lile giza liko pale, maandiko yanasema mpaka Mungu akageuza uso wake asimtazame Yesu. Yesu akasema, Eloi, Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu ya ile dhambi ambayo ilionekana iko juu ya Yesu. Dhambi yako na dhambi yangu iliwekwa juu ya Yesu. Halafu kwa sababu hiyo Yesu alikuwa anafungua vifungo vyote vya dhambi katikati ya wanadamu. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pia kelele sema amen. Ndio maana Yesu anasema hivi kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8. Kitabu cha Yohana sura ya 8. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Anasema Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mshike mkono mwenzako mwambie, yoyote anayefanya dhambi. Mshike tena mwenzako mwambie, yoyote anayefanya dhambi sio starehe, ila ni mtumwa wa dhambi. Tukiwaona watu wanafanya dhambi huko, ni nguvu ya dhambi inayowapelekesha. Ukimwona mlevi, ni roho ya ulevi inayompelekesha. Ukimwona mwizi, ni roho ya wizi inayompelekesha. Na magereza haina uwezo wa kufanya mtu aache kufanya dhambi. Nimewahi kumwona mtu mmoja ameiba akakatika mkono mmoja. Alikuwa anaiba kwenye treni. Kwenye kukimbia kimbia akakatwa na treni, mkono mmoja ukakatika. Akarudi kuiba, akakatwa mguu mmoja.
Akarudi kuiba, akakatwa na mguu wa pili. Akabaki na kamkono kamoja na miguu hamna. Lakini bado mwizi. Na ameshafungwa sana. Kwa nini? Roho ya wizi inamtesa. Alikuwa anaongea na mtu mwingine akasema, hata nikikatika na mkono huu mwingine uliobaki nitaiba na mdomo. Kwa sababu roho ya wizi inamtesa. Mtu mzinzi hata ukiweka mti ukalivalisha gauni ukaweka matulatula hapa, ataanza kupiga. Ana roho ya uzinzi. Na ndio maana unaweza ukashangaa hata baba anamtamani mtoto wake aliyemzaa. Kuna roho inayomsumbua ya uzinzi. Ni roho kamili inayotenda kazi. Nasikia amina watu wachache hapa. Nasikia amina watu wachache hapa. Nasikia amina watu wachache hapa. Mtu mwenye tamaa hata umpige makofi bado atatamani tu kufanya vitu. Kuna mtu mmoja mahali aliniambia, mchungaji, anahubiri kwenye mkutano wa nje, anahubiri injili moto. Kuna binti mmoja amekaa pale, asema ise yule mhubiri ni handsome. Handsome. Yaani anamtamani mhubiri anahubiri, yeye anamwangalia kwa namna sio ya kusikiliza injili, kwa namna ya kumtaka. Kwa nini? Kuna roho inayotenda kazi ndani yake. Sasa Biblia inasema hivi, Yesu anasema hivi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa anasema hivi, mstari wa 30 anasema hivi, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nasikia amen na watu wachache hapa. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wangapi wamewekwa huru na Yesu? Shusha tena mkono. Naona mwingine hata hapandishi, inawezekana bado ana pepo nimempakia hapa kichwani. Wangapi wamewekwa huru na Yesu Kristo? Wangapi hakuna tamaa ndani inayomsumbua? Wangapi mpaka na macho yameokoka? Wangapi na masikio yameokoka? Ukiona unaangalia kwenye masimu, majamaa yanafanya fanya hivi, na ndio umekaza unapenda, ujue bado una matatizo. Njoo kwa Yesu upate dawa. Nasikia amena watu wachache. Ukiona macho yako yanaangalia mapicha yasiyofaa, ujue bado kuna shida. Asante. Ukiona mdomo wako unasengenya, yaani bila kusengenya unapata shida, njoo kwa Yesu akuponye. Namshukuru Mungu, mimi ni shahidi kwamba Mungu ameniokoa tangu mwaka 74. Nimesikia amina watu wachache hapa. Wangapi tangu mwaka 74 walikuwa hawajazaliwa? Wanyoshe mkono. Mwaka 74 walikuwa hawajazaliwa. Shusha mkono. Nasema hivi, mwaka 74 walikuwa bado hawajazaliwa, wanyoshe mikono yao. Umeona, unaona mzee Kimaro? Kwa ile wahubiri wajukuu hawa. Sasa nimeokoka mwaka 74 mwezi wa pili. Tangu mwaka 74 sijawahi kuwaza kunywa pombe, sijawahi kuwaza kuwa na mke wa pili, sijawahi kuwaza kumtamani mke wa mtu yoyote. Nimeokoka tangu 74, wala sijawahi kurudi nyuma. Kila siku naiona na neema ya kwenda mbele. Halafu nasikia furaha kwenye moyo wangu, nasikia furaha kwenye moyo wangu, nasikia furaha kwenye moyo wangu, nasikia amina watu wachache. Sema amen. Tangu 74.
Yule Benjamin wa mashahidi angalau wameokoka miaka karibuni pale. Siku moja kwenye mkutano wa Injili Kongwa, mkutano wa nje, mimi nilikuwa nahubiri. Nikasema yoyote katikati yenu ambaye amewahi kuona nimeingia kwenye nyumba ya mtu ya usiku au natembea na mke wa mtu nimeshika, yoyote aseme hapa kwenye mkutano. Nikasema kama Mungu hakuniita kuja kuhubiri Injili, mtoe shuhuda hapa. Kwa nini na ujasiri huo? Kwa sababu na uhakika na maisha yangu, na uhakika na wewe umeniokoa, na uhakika kwamba Bwana amenibadilisha. Nasikia amen watu wachache hapa. Wacha kuwa na kifafa cha wokovu. Leo naokoka, kesho naanguka. Leo naokoka, kesho. Mungu, mchungaji, ninaanguka tena. Unaombewa sala ya toba. Yaani kama umechomekewa vimiti hivi. Kianguka hiki na wewe chali. Unatakiwa kuwa na uwezo wa kujiamini. Hata kama itatokea lolote ya kwamba siko tayari kuanguka, siko tayari kupoteza wokovu wangu, natembea na Yesu mpaka mwisho. Nasikia amina watu wachache hapo. Mpaka sema amen. Mabinti mlioko hapa mmebadilika, hata sura zenu zinapendeza. Yuko Yesu aliyeokoa. Akitokea kijana kwambia nakupenda, mwambie mpende Yesu kwanza. Kabla hujanipenda, mpende Yesu kwanza. Nasikia amina watu wachache hapa. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Yesu amekufanya kuwa wa thamani. Wewe unafikiri wanaopigiwa miruzi pia pia amegeuka nyuma, wala majina mabaya. Wengi wanaitwa masista du. Unaona? Majina mabaya. Lakini wewe ukiitwa mteule, unatembea kama mteule barabarani, unaishi kama mteule barabarani, unakaa kama mteule barabarani. Nasikia amina watu wachache. Pekee sema amen. Ukiona mtu amekasirika sana kwenye hili, uje utubu tu. Inawezekana unaanza kula mayai ya watu wewe, lakini una sababu. Na mimi nawaambiaga watu, ukiona hawezi kuokoka na kukaa vizuri na Mungu, si afadhali upumzike tu, kuliko unakuja kwenye nyumba ya Mungu unaonja kidogo, unaingia kwenye vijumba vya hodi, unaangalia, unaangalia. Kama una akili usiangalie tu huku na huku, angalia huku huku huku, halafu angalia na huku juu. Utajua kwamba aliyeko hapo juu anakutazama. Sema amina, watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Ongeza makofi na vigelegele shangwe. Wateule wa Bwana, nyosha mikono yako, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Wewe ni mtu maalum. Biblia inasema umechaguliwa kabla misingi ya dunia haijawekwa. Haleluya. Hata kama ni mtoto mdogo binti, Yeremia aliwaambia usiogope, wala usiseme mimi ni mtoto tu. Nimekuchagua kabla ukiwa tumboni mwa mama yako. Wewe umechaguliwa na Mungu. Na mashetani anafahamu ya kwamba umechaguliwa na Mungu. Anajua kwamba wewe sio haki yake. Ndio maana anakuja kukudanganya. Kataa. Simama na wokovu mpaka mwisho. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Sasa sema amen. Jambo la tatu, kwa sababu nataka kwa kukuombea. Nataka kwa kukuombea. Kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14. Namalizia hili somo la mwisho nikuombee. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14. Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, Wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili timie lile neno lililonenwa nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Nasikia amen watu wachache. Sema mwenyewe, sema mwenyewe alitoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Kuanzia leo hauna magonjwa wewe. Magonjwa sio haki yako tena. Yesu aliyachukua magonjwa yetu yote. Ninapokuja kukuombea hapa, usiweke akiba ya ugonjwa. Usiseme napeleka hili lakini hili lingine nikagonjwa kwangu kwa miaka mingi. Kuna watu ambao wanaona vigonjwa fulani ni vigonjwa vyao. Anasema na miaka karibu 15 kigonjwa hiki ninacho na hakinisumbui sana. Unakilea. Huo sio ugonjwa wako. Yesu alichukua huo ugonjwa. Yesu alichukua hayo mateso. Yesu alichukua hiyo taabu yako. Nasikia amen ya watu wachache. Na kwa kushuhudia hivyo, ndio maana sikiliza, wakati Lazaro anakufa, Yesu alitaka kuonyesha uwezo wake. Alikuwa mbali na akijua kabisa kwamba Lazaro hawezi, akawaambia, yani kabla hajaletewa taarifa na yoyote yule, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia rafiki yetu Lazaro hawezi. Akawa kama hawamuelewi. Baadaye akawaambia rafiki yetu Lazaro amelala, lakini taenda kumwamsha. Sema amen. Na wao nao wakasema kama amelala basi utaenda kufanya nini? Tutaenda kumwamsha. Lakini baadaye maandiko yanasema akawaambia, sio maana yake amelala usingizi huu. Amefanyaje? Amekufa. Biblia inasema wakati watu wametuma taarifa kwake kwamba Lazaro hawezi, Biblia inasema aliendelea kusubiri, kungoja, akaendelea na mambo mengine, hakwenda haraka. Unajua kwa nini hakwenda haraka? Alitaka mpaka afe kwanza. Halafu sio afe kwanza iishi hapo, aliendelea kusubiri mpaka wamzike. Halafu sio tu wamzike, alingoja mpaka zipite siku ngapi? 4. Ili akienda kufanya huo muujiza wasiseme alikuwa amezimia. Si kama nanielewa. Wamemzika wote na wamemweka siku 4 kaburini, ili akienda wasiseme amezimia. Wajua mimi ninachoamini, hata kuna watu wengine waga wanakufa wanakuwa hawajafa, wanazikwa haraka haraka. Kuna mahali fulani walikuwa wanakimbiza sanduku, bahati mbaya likaanguka. Lilipoanguka pa, akatoka mtu. Nalipeleka wapi? Walikuwa wanapeleka kaburini, kumbe alikuwa kazimia. Haleluya. Haleluya. Kama tuko pamoja, nataka upunge mkono na maiki kama tuko pamoja. Sasa Yesu akangoja siku ngapi? 4. Kafa siku 4. Amekwenda siku ya 4 akakuta wanalia, wanaomboleza, watu wamebaki wachache pale, wamebaki pale nyumbani. Akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Na hii ni habari njema kutoka kwa Yesu sasa hivi. Hata kama una ugonjwa wote leo utafufuka katika jina la Yesu. Hata kama una shida ya ugonjwa aina yote leo itaondoka hiyo shida kwa jina la Yesu. Hata kama kuna pepo likung'ang'ania kwa miaka mingi, hilo pepo lazima leo ling'oke kwa jina la Yesu Nazareti hai. Kama unakubaliana na mimi sema amina. Woo! Haleluya. Amesema atafufuka.
Akasema naamini atafufuka siku ya mwisho. Unaona?
Halafu Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Maana yake ni
yule anayeamini kwamba kama unaamini hawa watawafufuka siku ya mwisho, atakayewafufua ni mimi.
Na sasa yule ambaye atawafufua siku za mwisho niko hapa. Na kama niko hapa, basi anakuja kufufuka leo, sio siku ya mwisho. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache.
Mimi nakubaliana kabisa na matibabu ya hospitali. Sikatai. Nenda hospitali. Ila usiende kwa waganga wa kienyeji. Ila ninachojua mimi ni hichi. Hospitali zote na daktari tunaye hapa,
huwa wakifika mahali
huwa wananyoosha mikono. Unakuta mgonjwa bado mgonjwa, anamwambia mrudishe nyumbani. Mbona hali mbaya? Anasema huyo mrudishe nyumbani. Maana yake wameona wamefika mwisho. Siku moja yule daktari alikuja hapa, Dr. Tambukwa. Yeye alikuwa daktari wa wilaya ya Kongwa. Kuokoka kwake kulikuwa hivi. Alienda ndugu mmoja aitwa Kasase na mke wake hospitali. Wamefunga ndoa wana mwezi mmoja kama miwili hivi. Sasa mama akawa anasikia kama maumivu kutapika, maumivu kutapika. Wakaenda, alipokwenda kumpima kwenye vipimo, akakuta ana uvimbe mkubwa kwenye tumbo la uzazi. Mkubwa.
Na akijua kwamba wana miezi miwili tangu wamefunga ndoa,
akaona
ule uvimbe lazima utolewe. Na ukitolewa maana yake kinatolewa na kizazi. Na hawa wana miezi miwili tu wamefunga ndoa. Na kwamba baada ya kutoa kizazi hatazaa tena.
Yule daktari akajiongeza,
akanitafuta, akaambia, mchungaji, najua unaombea watu, kuna kijana wako hapa amekuja hospitali, mke wake ana uvimbe mkubwa kwenye tumbo la uzazi, na kwa njia yetu sisi ni kumtoa kile ule uvimbe, na tukitoa tutoa kizazi. Sasa na hawa ndio mabinti, ni binti tu,
binti tu, tukitoa
kizazi chake hata zate.
Sasa mchungaji, najua
ya kwamba Mungu mwenye nguvu ana uwezo kuliko sisi madaktari. Ndio maana nimemleta kwako kwamba ushughulike na hilo.
Nikamuita yule mtu anaitwa Kasase, nikamuita na mke wake,
wakaja ofisini, nikawaambia, nikiwaambia jambo, mna imani, mna misuli? Tuna misuli. Mna misuli ya imani? Wakasema tunayo. Mna misuli ya imani? Tunayo.
Nikamwambia sasa mke wako ana uvimbe mkubwa. Si mlikuwa hospitalini hivi karibuni? Ndio mchungaji. Nimejulishwa kwamba mke wako ana uvimbe mkubwa sana kwenye tumbo la uzazi. Nikaona ile imani iliyokuwa imekuja hivi juu, unaweza kumuona tu kwenye mtu kwenye macho. Naanza kuona kama inanywea tena.
Nikamwambia lakini mnaamini ya kwamba kwa Mungu inawezekana? Nikaanza kuwajenga tena. Nikaanza kuona imani inaanza kupanda tena. Nikafanya maombi. Nilipofanya maombi juu yao, wakaenda kwa daktari kupima,
wakakuta uvimbe umenywea,
imebaki kidogo sana. Wakatoa ule uvimbe, haleluya! Na huyo ndugu akajifungua mtoto. Na mtoto huyu yuko hapa sasa hivi. Hebu binti yangu simama, uliotokea muujiza. Yuko wapi?
Katoka. Mtoto sasa ameondoka.
Sasa naye sasa hivi ni msomi na anasoma na ana akili nyingi. Ana akili nyingi. Yaani hakuna siku amepata B. Ni A, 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 A mpaka leo. Mpaka amemaliza shule ya msingi, mpaka ameingia sekondari, mpaka ameenda sasa high school. Ni A, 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 A mpaka leo.
Hivi ameajiriwa na kazi serikalini akiwa bado hajamaliza shule. Nimepata taarifa hiyo juzi.
Yaani ameajiriwa kazi serikalini, kazi za aina yake ambazo waga hatusemagi barabarani. Kaajiriwa bado hajamaliza shule. Kwa sababu ni AA tupu. Na baada ya mtoto huyo, yule ndugu aliacha wokovu, mke wake anaendelea na hawajapata mtoto mwingine tena. Kwa hiyo yule mtoto anamuulizaga baba yake na mama yake. Sasa amekishakuwa mtu mzima. Anamwambia baba na mama, sasa mdogo wangu atakuja lini? Wanamwambia nenda kamuulize mchungaji Dennis. Kakaja kuniuliza. Nikasema shida haiko kwangu. Shida iko kwa huyo mtu anayetakiwa kumwamini Mungu. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuomba, na wewe kazi yako ni kuamini,
na Yesu kazi yake ni kufanya muujiza. Ukiamini inatokea. Nasema hivyo, ukiamini inatokea.
Ndugu zangu niwaambie, na hawa watoto wangu hapa, mnaenda kupata mtoto.
Mnaenda kupazi kwenye tumbo. Mungu anaweza kuumba kizazi kipya na mtu akazaliwa.
Nimeona haya Mungu akifanya.
Na ndio maana ule muujiza wa kipofu ambaye Yesu aliweka tope.
Watu wengine, watu wa maji na nini na nini, wanasema unaona Yesu aliweka tope. Zile tope zilikuwa hazina maana hiyo. Tope maana yake yale macho yale maglori yalikuwa hayamo. Yalikuwa mashimo, mashimo humu. Haya maglori haya hayamo kwa yule kipofu.
Yesu akatengeneza tope
kama muumbaji,
akatengeneza glory, akatumbukiza ndani ya jicho, halafu akawaambia wakanawe. Walipofanya hivyo pia akaanza kuona sawa sawa, akaanza kuona sawa sawa. Sasa kila amina ya kutosha hapa. Sasa kila amina ya kutosha hapa. Nasema yuko Yesu atakayefanya muujiza kwako. Yuko Yesu atakayefanya muujiza kwako. Yuko Yesu atakayefanya muujiza kwako. Haijalishi tabu ulio nayo, haijalishi ugonjwa ulio nayo, haijalishi mateso ulio nayo, haijalishi ugonjwa huo una miaka mingapi, haijalishi. Yuko Yesu atafanya muujiza huo. Yesu ana uwezo, ana uwezo wa kufanya mahali pasipo na njia pakawa na njia. Ana uwezo mahali pasipo na mlango ukawepo mlango. Ana uwezo kukufanya utembee baharini, mahali ambako kuna maji ukatembea pakawa kama nchi kavu. Yesu ana uwezo. Sema amen. Sema amen. Woo! Hata kama uliambiwa hutazaa, utazaa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ulisema mirija yako imeziba, itazibuliwa kwa Yesu Kristo hai. Hata kama ulisema mirija yako imekauka, imekauka kabisa na haiwezi chochote, Mungu atairusha hiyo mishipa, halafu utaanza kuona uzima ukipita juu ya maisha yako. Sisikia amina ya kutosha hapa. Sisikia amina ya kutosha hapa. Sisikia amina ya kutosha hapa. Bwana akutendee muujiza wako jioni leo. Bwana akufungule magonjwa yako. Bwana akuondolee mateso yako. Bwana akufanyie uwe na furaha na amani kwenye moyo wako. Usitembee ukiwa na huzuni wa ugonjwa ulionao. Huo ugonjwa sio mali yako. Yuko leo, chukua ugonjwa huo kwa ajili yako.
Nasikia amina watu wachache hapa. Juzi nilikuwa na mke wangu. Tumetembelea watu kama 8 juzi. Tulikuwa tunawatembelea tu washiriki
kwa ajili yako. Narudia, kuna muujiza kwa ajili yako. Narudia, kuna muujiza kwa ajili yako. Narudia, kuna muujiza kwa ajili yako. Uko tayari kupokea muujiza huo? Taabu yako haitaendelea tena katika maisha yako. Ukiamini utamwona Mungu akitembea juu ya maisha yako.
Piga kelele, sema amina. Kabla sijamalizia, Yesu akawaambia wale vipofu wawili waliomwendea. Wakasema Yesu tuponye, Yesu tuponye. Halafu akawauliza swali, mnaamini naweza kuwatendea hili?
Wakasema tunaamini.
Akasema kadri ya imani yenu pokeeni.
Wakaona pale pale. Unaamini ya kwamba Yesu atakutendea muujiza asubuhi ya leo? Unaamini kwamba Yesu Kristo atakutendea muujiza asubuhi ya leo? Wewe unanitazama, unaamini ya kwamba Yesu atakutendea muujiza asubuhi ya leo? Unaamini ya kwamba ugonjwa sio haki yako tena? Unaamini kupokea neema ya uponyaji jioni ya asubuhi ya leo?
Sema amen. Najua hata kama kuna mapepo ya kutesa yanaanza kuachia njia. Majini yanaanza kuachia njia. Nguvu za giza zinaanza kuachia njia. Maana si haki yao kukaa kwako. Wewe umeshakombolewa na damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwako. Hii neema ambayo leo tunaizungumza hapa, wewe Yesu umeifanya. Utayari Bwana. Kwa yule aliye tayari kuja na yuko tayari kwamba afunguliwe na wewe, na anaamini kufunguliwa na wewe, na anasukumwa kwamba leo ni siku yake ya kupokea muujiza. Yule ambaye ameteswa na shetani, ameteswa na mapepo wachafu, leo ni siku yake kupokea muujiza. Wewe Yesu uko hapa. Oh, rabashanda rababora. Asante kwa ajili ya mtu huyu. Najua ni siku yako kupokea muujiza. Asante kwa uzima. Asante kwa afya. Oh, rabashinda rababora. Sasa ukiwa umesimama, ikiwa unaamini kabisa na wewe una udhaifu aina fulani katika mwili wako, na unaamini juu ya Yesu Kristo kwamba atakutendea muujiza, chukua hatua ya kukimbia kuja hapa mbele. Njoo hapa mbele sasa. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuapisha pepo mchafu, pepo maimuna, pepo sibiani, pepo kinyonga, pepo mwenye jicho moja, pepo aliyekaa makaburini, pepo wa aina yoyote na kuamuru sasa uondoke kwa mtu huyu, uondoke kwa mtu huyu. Kama uko mahali popote, piga kelele utoke, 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 piga kelele utoke. Wewe shetani, wewe jini, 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 wewe shetani, toka, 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 toka shetani, toka ibilisi, toka ibilisi, toka ibilisi, toka ibilisi, toka ibilisi, toka ibilisi, shetani, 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 panda haraka, panda haraka, panda haraka, panda haraka, toka, toka ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu unasikia kutetemeka, unasikia kutetemeka, moyo unaenda mbio, unyoshe mkono wako. Unasikia kutetemeka, moyo unaenda mbio, nyosha mkono wako. Wakati tunapoomba, unasikia kutetemeka, moyo unaenda mbio, nyosha mkono wako. Tutaomba kwa ajili ya kila mmoja. Lakini wewe ambaye unasikia kutetemeka, moyo unaenda mbio, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele kama upo. Katika jina la Yesu hai. Na kuapisha shetani, pepo mchafu, toka, mwachie mtu huyu. Toka. Kama ni sehemu ya macho, macho ya kusumbua, weka mkono wako kwenye macho. Kama unasumbuliwa mwili mzima, weka mkono wako kifuani. Katika jina la Yesu hai. Mwachie sasa. Kazi yangu ni kuomba. Kazi yako ni kuamini. Na kazi ya Yesu Kristo ni kufanya muujiza sasa. Baba, nakushukuru. Nami nimekuomba usiku wa leo, na nikasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba utakwenda kuwaponya watu wengi asubuhi ya leo waliokuwa na mizigo mizito. Ulisema utawafungua siku ya leo. Na sasa watu hawa wameweka mikono yao katika maeneo ambayo wanasumbuliwa na adui. Wewe uliokufa kwa ajili yetu, uliopigwa, ulioteswa, sasa ushuke mahali hapa, uchukue mateso watu hawa katika jina la ikawe pamoja nao, kwa jina takatifu lenye nguvu ya Yesu Kristo tuseme tena amen.